KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Hi guys, mabibi na mabwana, Charles Msambia Elengelela. Bwana, leo nimekuja kwenye tafrija ya timu ya Sedei Ghetto Boys Bao. Bwana, Ghetto Boys wakiamua kufanya jambo wanafanya jambo kweli kweli. Haya yote ni baada ya kupata ushindi kutoka kwa watani wao wa jadi Young Boys. Hakuna mpinzani, hakuna timu bora pasipokuwa mpinzani kama wanavyoimba. Yanga bila Simba hainogi, na ndio jinsi tulivyo hapa. Young Boys bila Ghetto Boys hainogi. Haya bwana. Kwa hiyo watu wa Ghetto Boys wameona kwamba wajinafasi baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0. Aliyakuwa mchezo wa kuweza kumalizika kama inavyotakiwa zile sheria 17 za mpira kutokana na purukusheni ambayo ilitokea ndani ya uwanja, lakini kwa waijalishi tayari pointi 3 wanazo na mabao mawili wanayo kule. Kwa hiyo watu wa Ghetto Boys bwana wameona si mbaya, wameleta mbuzi mnyama hapa waweze kushare na mashabiki pia na wachezaji wapatie pole na furaha kubwa sana. Nafikiri sherehe zilianza tokea siku ile ambapo walipata ushindi wa mabao mawili. Ile ile siku jioni mambo yalikuwa hatari, ayawi ayawi, na kuambia ilikuwa shida hizo pombe. Hey, wanywa soda. Aha, wale ambao wanaopenda fueza wataki vitu vyote hivi, ni nyama wataki, pombe wataki, soda wataki, waligaiwa cha kwao. Kwa hiyo ni mengi sana. Kwa hiyo tutapiga story na baadhi ya watu ambao watakaohudhuria hapa kuja kupata mishikaki hapa. Nafikiri utaratibu bwana Mpenda ndiye ambaye anahusika hapa na machunio, na hata kwa na mawili matatu ya kuzungumza. Siwezi nikampatia mic sasa hivi kwa sababu asije akakata vibaya hapa, maana huku kwenye uchinjaji hapa kuwaga watu wanasema usiingie fulelo, wengine usiingie bembe. Yeah. Subiri amalize kwanza shughuli yake afu ndo tunaingia kwenye mambo mengine. Charles Msambia, nipo na Sele Mwamba. Sele, hebu onesha watazamaji waweze kuona jambo la Sedei. Wakiamua kufanya jambo wanafanya jambo kweli kweli. Hata na sisi tuna gawio letu hapo bwana. Au nimekurupuka mapema? Haya.
Chachu batari. Bachezaji bale wana. Tutatoke tupatenge emzoshisoshia. Amagwe. Oh. Yule dogo mwingine ambaye alifunga goli yuko hapa.
Yuko na yuko ana vitu vyake.
Kuna mali yake.
Nipe nimpelekee. Nipe nimpelekee.
Ah, takiwa ongea na watu wa huko.
Ndio atakia kutuma voice. Kama kwa sababu watapokea leo kweli. Mimi nilimwambia mimi siwezi dhulumu Mungu.
Unapenda
Mimi ndo vile nipenda.
enge nole anole tele rocha ono. Natele basi. Elecho watu wa timu kubwa. Lazima pole pole no.
Ndiye.
Amagurunde ana wa.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, I think unaona kinachoendelea hapa, mambo mazuri eh? Wanakwambia mambo mazuri hayahitaji haraka, so ndo kama haya hapa. Na leo nipo kimazingira fulani hivi kwa wachezaji wa Sedetra ambao walifunga magoli mawili I think, yeah. Walikuwa wanacheza na timu gani vile, brother, nikumbushe?
Ghetto na hii ni timu ya Ghetto Boys. Tulifunga Young Boys.
Wow, waliwafunga Young Boys magoli haya mawili. So leo imekuwa kama surprise kwao, kama hivi unavyoona nyama nyingi na bado kuna vingine vinakuja, vinywaji. Bado nini?
Bado pombe.
Umesikia? Yaani hapa kuna kula, kunywa, kusaza hivyo yani.
Yeah, unaweza kutuambieje kuhusiana na hivi hapa ambavyo vinaendelea hapa au changamoto yote ambayo inaendelea hapa?
Ya, niseme kwamba wote mnaowaona hapa ni wana Ghetto Boys. Tuko hapa kwa sababu ya tafrija kidogo tu hapa, kwa sababu ya pointi zetu tatu muhimu tulio wamaliza wa majamaa hapo chini, majirani wetu au niseme tu wake zetu. Kwa hiyo tumeona sio poa tufanye kidogo ili tushangaze kwanza dunia. Kabidi tuwamalize, alafu tuko hapa tunamaliza vinywaji hapa, nyama nyingi sana. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya tafrija ya pointi tatu ambazo tulizozipata kwenye mechi ambayo iliyopita majuzi kati hapo.
Na hii hapa ndio mwanzo kabisa mmeanza hivi. Vipi kwa siku zinazokuja itakuwaje?
Hapa sio mwanzo, maana sisi tulianza kusherekea toka siku ile ya mechi.
Ina maana siku ya tukio yenyewe ndio mlianza sherehe mpaka sasa hivi.
Kabla tujaanza mechi sisi tulikuwa tayari tumeshaanza kusherekea, maana tulikuwa tuna imani kuwa ushindi tunao. Kwa hiyo tulikuwa tunajiamini. Nafikiri walioko mpirani kule au waliokuwa mpirani waliniona mimi hapa. Nilikuwa kule na nilikuwa nikiwaambia kwamba tunawakaribisheni kwenye sherehe yetu ya Ghetto Boys, maana tuna imani tumeshafunga, tumeshamaliza mechi. Kwa hiyo njooni tule, tunywe mpaka tusaze. Na ndo leo hii hapa nimewaita mashabiki pamoja na wachezaji wangu, niko nao hapa.
Wow, jamani, mdau wa Kasaco Media kama unavyoona anakuambia kuwa yani kabla hata ya tukio, yani kabla hata ya mechi yenyewe kutokea au kuanza, anakuambia sherehe ilikuwa hipo na walikuwa wameiandaa kabisa kwamba kuna mbuzi ambao wameiandaa na baadhi ya vinywaji, pombe, nini, vitu kadhalika wa kadha ambavyo wataweza kutumia baada ya kupata matokeo. Na ndo kama hivi matokeo yenyewe waliyapata na wanasherekea kama hivi, wanaandaa mambo ya sherehe, vitu kama hivi unavyoona. Kwa hiyo brother, wewe ndo wameamua kupa sekta ya upishi. Kwa nini? Wewe ndo unajua sana au?
Kwanza wanaonitambua na wanaonijua masuala ya nyama nyama haya ndio masuala yangu. Alafu isitoshe kwenye timu ya Ghetto Boys mimi ndio msemaji mkuu wa timu yangu. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu na ujuzi wa hii kazi, namsaidia mpishi huyu hapa. Huyu ndio kama mpishi wa Ghetto Boys. Ila mimi niko hapa kwa sababu na ujuzi sana wa mambo ya nyama nyama. Wengi wananitaga Manyama, Bwana Manyama, wengi wananiita Bwana Manguruwe. Ndio majina yetu. Kwa hiyo mimi ukisema nyama unaniongelea mimi.
Kwa hiyo hapa ni kazi yako kabisa. Kwa hiyo vijana wako ndo wao hao ambao washafika hapo, bado kuna wengine ambao watakuja yani.
Hapo wapo baadhi, ila baadhi wengine wapo bado wanajiandaa, maana niliwaambia waje wamejiandaa. Wajiandae kama jinsi walivyojiandaa kipindi cha mechi. Na hapa wajiandae hivyo hivyo, maana msosi upo mwingi sana. Mbuzi zipo nyingi sana.
Kutosha. Vipi na kwa wale ambao mliwapiga haswa eh? Kuna ambao mliwalika na wenyewe?
Sisi unajua sisi waga hatuna ubaguzi sana. Wale ni wadogo zetu. Kwanza ukitambua Young Boys ni walitoka kwenye mbavu zetu. Kwa hiyo wale ni wadogo zetu, tumewaita waje. Yote yule ambaye anaweza akawa ana muda aje. Maana mpaka kule kwenye mechi sisi tuliwagawia maji, tuliwapa jojo bila kuchagua, maana tunajua wale ni wadogo zetu na tulijua tu sisi tutafanya vile. Kwa hiyo waje, tunawakaribisha bila ubaguzi kabisa, waje. Na wakitaka mbuzi yao tutawapa.
Na vipi? Na vipi wakisema hawa sijui wanatuchukulieje dharau nini? Yaani wanatupiga mabao afu bado wanatualika kwenye masherehe yao eh?
Waje tu, sisi hatuko kwa hivyo, maana wale ni wadogo. Unajua kaka ni kaka.
Au sio?
Kaka ni kaka na wale ni wadogo zetu tuwachukulia kama wadogo tu.
Young Boys wanakwambia kaka ni kaka, so mnakaribishwa sana kwenye sherehe. Kuna kila kitu, so utakula, utakunywa, utashiba, yani utakuja na njaa, utarudi umeshiba. Vitu kama hivyo. Tunarudi kwa mpishi huko, anasema huyu hapa ndo mpishi sasa mwenyewe. Habari?
Nzuri, tuko poa.
Uko poa? Pole na kazi.
Asante sana.
Jamani, nimeambiwa wewe ndo mpishi hapa eh?
Mimi ndo mpishi.
Unatuambieje?
Kama mimi mpishi sina neno la kusema, ila nimefurahia timu yangu ilipata nini ushindi sana, na mimi niliwapikia vizuri, wakaenda kupata nini ushindi, kama vitu kama hivyo.
Wow. Kwa hiyo wewe mambo ya upishi umejifunzia wapi mambo ya upishi?
Hapa hapa hivi Ghetto Boys hapa.
Kwa uliona ise timu yangu hii, so haitakiwi kutafuta mpishi mwingine wa mbali, inabidi nitoke hapa hapa.
Labda mimi mwenyewe. Hakuna mpishi mwingine mwenye anaweza kupika zaidi yangu mimi.
Kwa wewe unyama mwingi, yani unaweza sana, yani unajua sana.
Yaani kama kawaida naweza sana kazi ya upishi.
Wow, vizuri sana. Okay. Kwa kazi yote hii ambayo umeifanya, ni changamoto gani ambayo labda umepitia, you know?
Hapa hivi hakuna changamoto yoyote ile. Nashukuru Mungu alinipatia nini kipaji cha kupika, ndo basi.
Wow, sawa. Nahitaji uambie neno moja kwa wale ambao wanakutizama pia na mashabiki zako pia na wale ambao mmewafunga, uambie neno moja kwao.
Wajikaze na mazoezi, siwezi kuangusha mimi. Kwa sababu sisi wote tukingaliki nini mligi.
Wow.
Wasogee pamoja, sisi wenyewe tukuje kuenjoy hapa, hakuna matatizo, siwezi kuwabagua. Ndio hivyo, nawapenda sana, waje tu wenyewe.
Waambie waje.
Aise, mnaalikwa jamani, njoni, njoni kwa wingi, yani njoni kwa wingi sana sana sana. Kwa hiyo braza, unahisi kuwa hivi mmeanza mwanzo wa ligi vizuri na ndivyo mtakavyomaliza vizuri hivi hivi mpaka mwisho kabisa final?
Kwanza mimi niseme kwamba kwenye ligi hii mimi nimejiandaa kivyovyote vile. Yaani kifedha, kimpira, kila kitu mimi nimejiandaa.
Kiuchawi pia?
Uchawi hapana. Kwa masuala ya uchawi sinaga huko sana.
Wanakuambia kuwa mpira bila uchawi mambo hayaendi. Wewe unasemaje hii kauli?
Kwanza mimi namwamini kocha wangu. Alafu kocha kwenye masuala ya uchawi uchawi waga anapingana nayo kidogo kidogo. Ila hatakagi mambo ya uchawi. Kocha anaamini kikosi chake kiko vizuri kama jinsi walivyokiona mechi ya kwanza tulivyo play pale Young Boys. Kwa hiyo tutaendelea vile vile. Na imani kwa kikosi changu mimi mwenyewe kama msemaji, ni lazima kile ambacho waga kinaandaliwa kwa sababu ya timu au kile ambacho waga wanaandaa wadhamini wetu tukichukue kama kombe, lazima mimi nitashusha kombe kwenye timu ya Ghetto Boys. Itakuwa kombe yangu ya pili msimu huu.
Kombe ya pili.
Niwaambie tu majirani, timu zingine, timu pinzani wajiandae. Ukikutana na Ghetto Boys jiandae vizuri.
Jamani, mmemsikia, sio mimi jamani, mmemsikia mwenyewe alivyosema mjiandae, mjipange yani. Yaani mjipange sana sana sana. Ya, bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Mazingira ndo kama hayo unayoyaona, mambo ni yani ni mbamba mbamba, yani shamra shamra. Mambo yako yemte yemte, vitu kama hivyo.
Kama nilivyokueleza, watu wanafurahi kweli kweli. Hii ni pongezi baada ya kuitandika timu ya Young Boys mabao mawili, na wengine wanasema kwamba wao ndio waliosababisha kamati ya Young Boys kusambaratika. Kama unavyoona, utafikiri watu hapo kwenye futuru zile, lakini ndio hivyo. Hii ni tamasha kubwa, hii ni sherehe kubwa ya watu wa Sedei Ghetto Boys. Kila mtu anatafuna hapa. Ikiwa utafuni bwana, utatimuliwa hapa. Bila shaka sio tu mashabiki wa Ghetto Boys, wapo mashabiki wa timu zingine, wapo wachezaji wa timu zingine tofauti, na baadhi ya wengine wachezaji hawakuweza kufika kutokana na muda, wengine walikuwa kwenye mishemishe zao. Kama unavyoona mabodaboda na wenyewe wamehudumiwa hapa, hakuna upendeleo. Watu ni wengi sana kweli kweli. Mabodaboda wanafurahi, nyama wanazikula vizuri, labda kwa wale Waislamu tu ambao wapo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nafikiri kila kitu nakiona, watu wanafurahi kweli kweli.
Shwari.
Safi safi.
Mama anasemaje?
Ah, safi.
Naona unafurahia.
Kweli kabisa.
Unalinganisha na timu gani timu hii ya Ghetto Boys ukilinganisha na timu zingine?
Sijawahi kuilinganisha na timu yoyote kabisa.
Timu zingine zingechukua mfano hapa.
Sidhani.
Aha. Kiongozi, wewe ni mtu wa chipukizi, tumekuona upo hapa. Vipi, hebu zungumza kidogo wewe kama vile mtu ambaye unawakilisha chipukizi hapa kule.
Mpo hapo.
Tumpate huyo azungumze. Haya, twende.
Sawa, niulize basi.
Hebu elezea kidogo kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachopatikana hapa.
Cha kwanza tunasema shukrani sana kwa sababu hawa Ghetto Boys bao ni timu ambayo tuko nao ukaribu sana, sawa. Na kufuatana na mechi ya juzi, ilikuwa juzi eh? Tunasema asante sana kwa sababu Ghetto Boys ilionyesha kitendo kuwa kwamba ni mashujaa. Ya, ni mashujaa. Kwa sababu tuko hapa walishacheza mechi nyingi sana. Washacheza mechi nyingi sana, washafungana sana, lakini kusema kweli Ghetto Boys bao inawadai rekodi wana Young Boys E3.
Unafurahi sana.
Mimi kwa upande wangu, mimi Santos ni mchezaji wa timu ya Chipukizi ambapo nilikuwepo kwamba ni mchezaji wao namba 6 tegemeo kabisa.
Wewe umefurahi sana baada ya kupata.
Nimefurahi sana kwa sababu ya Ghetto Boys ilichukua ushindi wa goli 2.
Asante sana.
Asante.
Okay, bila shaka tazamaji, Chipukizi na Ghetto Boys waga wana vita hawa, lakini siku hizi naona wameshakuwa pamoja. Echinde shabiki namba 1 wa timu ya Chipukizi. Huyu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Tumekuona kwenye tafrija ya Ghetto Boys. Zungumza kidogo.
Hamna shida, sote ni watu mmoja tu. Ya maana sote tuko watu wenye tunaishi village moja, lazima tusherekee sote tu. Hamna shida kabisa. Tunasema kwamba ushabiki ni umoja na village ni moja, basi sote tunasema sherehe iende vizuri tu.
Okay. Echinde tumemalizana naye. Watu ni wengi sana hapa. Kimichi, zungumza bwana. Wewe tayari ushamaliza roho ya kwanza. Wewe vipi?
Kiswahili.
Ah, wewe.
Tu.
Haya, uling'aa sana kwenye mchezo wenu nyinyi na Young Boys. Na nyinyi ndio sababu ya watu ambao wapo Mamtoni kufanya kitu kama hicho. Mpo kwenye grupu ngumu sana. Baada ya hapa nafikiri mnaweza mkakutana na timu ya JHID au Abetra. Zungumza kidogo, waweke watoe shaka mashabiki wenu.
Mashabiki wa Ghetto Boys nawapatia nguvu waje sana katika mechi zetu. Ligi hii ni lazima tuchukue, kwa sababu mechi ya Young Boys ilikuwa mechi ndogo sana, kwa sababu tumeandaa vizuri na kocha tulikuwa naye pamoja, ndio maana tulishinda mechi kama ile. Ndio hivyo.
Okay, asante sana Kimichi, tumemalizana na Kimichi eh. Oya.
Safi bro.
Mzima?
Mzima.
Unapeleka mdomo wapi brother?
Nakula mzee wangu.
Nitambulishe kwa majina.
Naitwa Masijara.
Masi. Bila shaka ulifanya vizuri sana. Mpaka watoto wa kike walikuwa wanasema nje ya uwanja eti usiniuie. Zungumza kidogo kuhusiana na chakula hichi ambacho mmepewa kwa ajili ya shukrani ambacho ya vile ambavyo mlivyokwenda kukifanya ndani ya uwanja wa Young Boys, kuitandika Young Boys kwenye uwanja wao. Zungumza kidogo kuhusiana na swala hili.
Tumeshukuru tu kwa sababu ilikuwa ahadi kwa mzee wetu eti tukifunga Young Boys lazima atatuma mbuzi watu ili washerekee, na tumefanikiwa, ndio maana tupo hapa tunakula.
Ingekuwa ng'ombe mngecheza kama vile mlivyocheza.
Ingekuwa za ng'ombe ndo hatari sasa. Aba mzayo botolo ketara oro.
Ya, punde tu mtakuja kukutana na timu ya Abetrus. Abe, yeah. Vipi, unasemaje wewe kama vile mchezaji?
Ushindi lazima kabisa. Ushindi lazima.
Hatujawaacha pembeni mashabiki wa timu ya Sedei, mojawapo ya Rastaman. Mambo?
Ng'ombe.
Poa poa baba.
Zima.
Asante sana baba. Asante sana. Asante sana, asante sana.
Unaitwa nani?
Zile Alba Sepele Mavita. Akiwa pale mtangazaji Charles Laria Sepele Mavita.
Okay, sawa. Baada ya kusikia kwamba Sedei wamepata ushindi wa mabao 2-0, ulijisikiaje?
Yaani mpaka baiskeli imeharibika hapa, akionyesha kule ushindi tu lazima. Onyesha kwanza kule mtangazaji, baiskeli mpaka iliharibika ile pale, ushindi lazima kwanza.
Ilikuwa imelazimishwa tu yani pale yani. Sisi Ghetto Boys bao lazima ushindi upo yani.
Ni salamu ipi ambayo unaituma kwa majirani wenu?
Yani ni furaha nyingi sana na wajitume kwenye timu yetu ya Ghetto Boys bao. Bado mimi niko hapa, timu yangu naipenda sana. Sijui nifanye nini au eti wanasema eti hapana polisi tutafungwa tu, ni kawaida, kufungwa ni kawaida. Nasikia eti nilikimbizwa mimi.
Haya, imetosha, imetosha, imetosha. Shushia, shushia ngoma hiyo. Bwana wewe, tazama jinsi chakula kinavyopakuliwa hapa. Kila mtu na roho yake, kila mtu anakula. Mashabiki ni wengi, waendesha bodaboda wanakula, wanasaza. Unasema watoto wa mtaani bwana watapeleka nyama kwenye mashati. Ngoja nikuache kidogo utazame namna gani vitu vinavyokwenda. Teli namuona kwa mbali sana kule, ana kitu chake mkononi. Oya Teli, karibia maiki bwana. Mambo mzima?
Poa. Mzima kabisa.
Mambo anakwendaje?
Mungu anasaidia.
Safi sana. Hebu zungumza kidogo kuhusiana na mchezo wa juzi.
Mchezo wa juzi kwa upande wangu mimi mwenyewe nilifurahi nao kwanza. Ndio, ilikuwa ni mechi kubwa kwetu, lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah tumeshinda. Yep.
Mlichokifanya ndani ya uwanja ndio kile ambacho mlikuwa mkikitarajia?
Ndio hicho hicho, maana sisi tuna viongozi na tuna kocha wetu anatuelekeza vizuri. Maana kocha ndo mwenye mchezo.
Duru za habari awali zilitoka kwamba tujiondoe kwa sababu kikosi kipo vizuri. Lakini cha kushangaza mmekuja kushangaza ulimwengu mzima baada ya kuicharaza timu ya Young Boys ambayo ni mahasimu wenu kabisa. Hebu zungumza kidogo.
Poa, nataka kuzungumza hapo kuhusiana na sisi kuwa kikosi sio kizuri. Hiyo moja ni moja ya mbinu za mpira. Kwamba sisi hatuko sawa, tuko sawa. Kwa hiyo kwa nyuma tunajiandaa. Maana wapinzani wetu walifikiria kwamba watakuja kujiokotea. Kumbe nyuma tulikuwa tunafanya kazi nzuri na baadaye wakaona matokeo yenyewe.
Wape salamu timu zingine ambazo hamjacheza nazo.
Kama upande wangu namwambia Gisporo ama SGHD wajipange vizuri, maana ndio timu yangu nitakutana nayo itaniweka sehemu nzuri. Kwa hiyo wajipange vizuri.
Ndoto zenu ni kuishia nafasi ipi?
Ndoto yangu mimi au ndoto zetu sisi wote hapa waliopo hapa ni kuchukua kombe.
Okay, nimemalizana na Teli bwana Charles Msambe Lengelela, nipo na Salem Mwamba nikiwa na Nei. Haya bwana, sote tupo hapa kwenye tafrija ya Ghetto Boys Power. Charles Msambe, bye bye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.